Hapo. Amen. Hallelujah. Twashukuru Mungu na tunasema ya kwamba in this church long life is our portion. Kuishi maisha marefu ni sehemu yetu. Tutaishi miaka mingi na tuone ukuu na neema ya Bwana. Bwana asifiwe sana. Sio ni jambo zuri, ni ya baraka. Kwa hivyo wakati nitawaambia tunanunulia mama wetu sikukuu, mtanunua mama, mtanunua. Si utakuwa unapanda mbegu ili hata wewe wakati utazeeka upate watu wa kukumbuka. Kuna neno imeandikwa katika Zaburi inasema ya kwamba Bwana usinisahau miaka yangu ya uzee. Naomba ya kwamba hata na sisi miaka yetu ya uzee Bwana hata tusahau. Na simesikia hata wao wanaweza imba na kimonimoni. Eh? Usiwachukue hivyo. Na ndio nao tunawaambia mkiona akina Nesu anaimba mukubali tu, maana hata nyinyi miaka yenu kuna vile mlikuwa mnafanya maneno. Unajua ni vile watu wakizeeka wanataka kujifanya hawakuwa vijana. Mimi nilipatika kuona wale walikuwa nafaa bottom na ile viatu kubwa na Godfather. Sasa nikaona wakati waliambia wasichana wasijue walikuwa nafaa nini. Maana hata nyinyi kuna vile mlikuwa mnakaa. Hata nyinyi kuna vile. Kwa hivyo mkiona vijana wetu nao wanaimba, kanisa inafaa ikubalie watu wale vijana wasikwaswe na wazee, wazee wasikwaswe na vijana. Lakini mambo yote ifanyike kwa taratibu. Praise the mighty name of the Lord. We have our elder who is also a senior elder. Hii ni kanisa imebarikiwa sana. Na ni Elder Philip Kabiro is our senior elder here, akiwa na mke wake Grandes, wako na shukrani. Wafike hapa ili nipokee shukrani zao katika jina la Yesu Kristo. Amen. Thank you, thank you. Wafike, wafike. Naona wanataka tu kuleta shukrani zao, na ni jambo la kibibilia, maana ipande ya shukrani inapokelewa kwa Bwana. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo, hawa watumishi wako wameelewa ya kwamba wewe ndiye chanzo ya baraka, wewe ndiye unafanya mambo makubwa. Wamesimama kwa madhabahu haya wanapotoa shukrani zao za jamii yao kwa mambo mema na makubwa ambayo umewatendea. Wewe ambaye upokea shukrani za watu wako na unasema ya kwamba kupitia hii watu wanakamilishwa. Naomba wakabarikiwe watoto wao, wajukuu wao, kazi ya mikono yao, na tunaombea miaka mingi ili wasindi kutumikia wakiwa na afya iliyo njema. Katika jina la Yesu tuomba na kuamini. Amen. Thank you very much. God bless you. Amen. Nataka tuingie katika kutoa sadaka zetu, maana sadaka ni sehemu ya ipanda. We want to give our offering. Yesu katika kitabu cha Luke mtakatifu, katika Luke 8 at verses 38, Yesu alisema maneno haya. Luke 6:38. Give and it will be given to you, a good measure, pressed down, shaken together, and running over, will be poured into your lap. For with the same measure you use, it will be measured to you. Huyu ni Yesu Kristo. Wakati naongea hii, awahasa wanapeana bahasa ya fungu la kumi, kwa maana katika kanisa hili tunaamini ya kwamba sehemu ya kumi sio yetu. Mungu anakubariki na vitu 10, anakuambia ile sehemu ya 10 ni yake, na unapoaminika kwake na yeye anaaminika kwako. Ni hatia iliyo kubwa sana ya kuchukua fungu la 10 iwe lako mwenyewe, maana ni kuchukua kilicho kitakatifu ambacho sio yako. Yesu akasema ya kwamba peaneni nanyi mtapewa. Kwa hivyo the principle, ninafundisha the principle. I know even in the service I'm teaching the principles of prayer. Lakini sema ya kwamba hata giving is a principle. Wakati umejifundisha kuheshimu Bwana, kumtolea kilicho kizuri, kuinua sadaka za shukrani, kuinua sadaka za ihali, mbegu, sacrifice, we have seen what God can do when people are faithful. Tuliambiwa kwamba ekonomi yetu sio ya dunia hii, ni ya mbinguni. Na wewe ukifanya principles za kimbingu, hata wakati watu wanaimba njaa, wakati watu wanaimba ukame, sisi tunajua kuna Mungu anajua kusurprise wakati watu wamefanya mambo kulingana na neno lake. So nataka niombe wale na wale ambao wanalipa fungu la 10, sadaka zingine za shukrani, sins and sacrifice, hao ndio nitaita hapa mbele kwanza, ili kama mtumishi wa Mungu niwabariki. Siku za Biblia watu wangepeleka saka zao kwa madhabahu. Kwa hivyo fikeni hapa kwa haraka. Hata yule anatoa na simu, 408 1343 is our paybill number.
Hata wewe unatoa na simu, kuja hapa kwa madhabahu ili niwabariki nyote kwa pamoja. Mungefanya kwa haraka ingekuwa jambo zuri, katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen. Unapoaminika kwa Mungu, naye Mungu anaaminika kwa. Kwa hivyo hata kama unalipa na simu, hata wewe tu tokea hapa ili kama mtumishi wa Bwana nikubariki katika jina la Yesu Kristo. It is not in vain. Wakati wote tumefanya kile ambacho Mungu ametuamuru tufanye, kuna baraka. Tukiaminika kwa Mungu, naye Mungu anaaminika katika maisha yetu. In the mighty name of Jesus, we thank the Lord. Hata wale wanatazama kwa mtandao, kwa runinga, siku ya leo tumebarikiwa. We are live katika Riverside TV. Tunashukuru wapendo wetu wa Riverside ambao katika kanisa hili huwa na program kwa Riverside TV kila siku ya Jumanne saa 2 ya usiku na Jumamosi saa 2:30 ya usiku. Kama TV yako inasika Riverside. Nimeenda sehemu nyingi Kenya, hata kule Mombasani, nimeenda Eldoret, nimeenda Embu, nikakuta Riverside inaonekana huko na hata hapa Nairobi. Kwa hivyo unaweza tufuata katika hiyo runinga. Na leo kwa heshima hiyo wakaamua wanatupatia inaitwa a free live coverage. Tu appreciate kwa makofi. Yaani wamekuja kutupatia free live coverage. Kwa hivyo kaa sawa sawa unaonekana kwa TV. Praise the mighty name of the Lord. Kaa sawa sawa unaonekana. I know also we are on our platform YouTube na tuko katika Facebook. Kwa hivyo hata wanatazama, you can be part of us. Hiyo namba kwa screen yako unaweza toa sadaka zako na fungu zako za 10, na Bwana Yesu atakubariki. Let's pray in Jesus name. Baba, katika jina la Yesu Kristo, hawa wamefika kulipa fungu za 10, wengine ni sacrifice, wengine ni seed na wengine ni thanksgiving. Bwana, tunaomba ya kwamba kama vile wameaminika kwako, na wewe ukaaminike kwao. Neno limetuambia kwamba tunapotoa na wewe unatupimia na kipimo kile kile, lakini mara nne. Naomba ya kwamba ukakipimia hata mara 1000, ni kwa maana wewe ni mwema. Tubariki watu wako na kazi yao, na tunaomba ya kwamba wafanikiwe kwa jambo lote wanalofanya, sadaka wanazoinua na hata matoleo mengine yote ambayo tunaenda kutoa, tuyabarikisha mikononi mwako katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. May the Lord bless you. Mnaweza kuweka sadaka zenu katika offering box, na wewe umetoa kwa simu, equally imepokelewa na imeweza kukubalika mbele za Bwana katika jina la Yesu Kristo. Basi tunataka tutoe sadaka yetu ya hiari, our free will offering, na hata hiyo huwa tunasema ya kwamba give God the best. God does not just take leftovers. Ni vizuri kupatia Mungu kilicho kizuri. Aliuliza ya kwamba mtumishi anaheshimu bwana yake na kijana huwa anaheshimu baba yake. Heshima yangu kama baba yenu na kama bwana wenu iko wapi? Wakati mnanitolea zile zimefunjika miguu, zile zimeharibika. Je, hiyo ni heshima? Kwa hiyo ni vizuri wakati tunapotoa sadaka jifundishe kunapea Mungu kilicho kizuri. Still wale wanatoa na simu, our paybill number ni 408 1343 408. Naona leo hatuna screen, stima eneo hii imekuwa na changamoto kidogo, lakini tunaamini ya kwamba ikifika Jumapili tutakuwa kwa screen na light zetu zote na tutakuwa na baraka kubwa. Our choir, you can come over here to worship the Lord with a song, wakati our ushers wanatuongoza jinsi ya kutoa sadaka zetu, na Bwana ataweza kutubariki.